Wakizungumza katika hafla tofauti, viongozi hao wawili walielezea wasiwasi wao kuhusu bajeti ya mwaka wa fedha wa 2025 na 2026 ambayo kwa maoni yao imesahau mahitaji ya msingi ya wananchi. Akizungumza na wakazi wa kijiji cha Endiba katika eneo bunge la Borabu, kaunti ya Nyamira, Bi Momanyi alikemea kutotengwa kwa fedha za mitihani na uangalizi wake. Alionya kuwa hatua hiyo inaweza kuathiri wanafunzi wengi wanaojiandaa kwa mitihani ya kitaifa, akitoa wito kwa serikali kurejesha haraka fedha hizo.
Lakini kama komiti tumeongea na tumesema ya kwamba waende waweke hizo pesa za mtihani, na pia walikubaliana wataenda kuangalia waone ni pande gani watatafuta hiyo pesa, ili kila mtoto ambaye ako katika ile darasa ambalo linaenda kufanya mtihani aende kufanya mtihani vizuri.
Wakati huo huo, akiwa Limuru, Askofu Mkuu Ole Sapit alikosoa mipango ya kuwawezesha kiuchumi wananchi katika ngazi ya kaunti ndogo, akizitaja kuwa na misingi ya kisiasa na zisizo na tija halisi kwa wananchi. Alitoa wito kwa serikali kuelekeza fedha hizo katika maeneo yenye athari ya moja kwa moja, kama vile mgao wa fedha kwa shule unaosaidia taasisi za elimu na wanafunzi.
Handouts will never change anybody's life. They will get and finish it in the evening with the leaders and other bad things. But when you teach people how to work and make sure that we have markets for our crops, I think what the government need to be putting all the money being spent in these barazas and even these mini campaigns that we see around the country, be it of the opposition of the government, is translate that money to our schools. Now our principal are crying because the capitation is not enough. They cannot keep our students for as long as we wish them to be in school. We want the funding model of the universities to work. We want the healthcare system to work. But we also want the agriculture sector that the government should put infrastructure in place so that every farmer will have opportunity to take their produce to their farm in time because there is a good road.
Bajeti ya elimu kwa mwaka wa fedha wa 2025 na 2026 imeonyesha upungufu mkubwa wa fedha. Maeneo yaliyoathirika ni elimu ya msingi bila malipo, ambapo fedha zilizotengwa ni shilingi bilioni 7.908, huku mahitaji halisi ikiwa ni shilingi bilioni 9.725. Hii inaonyesha upungufu wa bilioni 1.817. Elimu ya sekondari ya mchana bila malipo, fedha zilizotengwa ni shilingi bilioni 54.88, mahitaji halisi ikiwa ni shilingi bilioni 76.73. Hii ikionyesha upungufu wa shilingi bilioni 21.85. Elimu ya sekondari ya awali JSS, fedha zilizotengwa ni shilingi bilioni 30.6, huku mahitaji halisi ikiwa ni shilingi bilioni 49.7, hii ikionyesha upungufu wa shilingi bilioni 18.8. Mpango wa lishe shuleni, fedha zilizotengwa ni shilingi bilioni 3, mahitaji halisi ikiwa ni shilingi 7.21, hii ikionyesha upungufu wa shilingi bilioni 4.21. Mitihani ya kitaifa na usimamizi, fedha zinazohitajika ni shilingi bilioni 12.58, fedha zilizotengwa ikiwa ni sufuri. Hakuna fedha zilizotengwa kwa mitihani muhimu kama KCSE, KPSEA, KJSEA na mitihani ya misingi shuleni SBA. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Faith Nanjala.